Tumaini ana siku 25 uraiani tangu achiwe huru Agosti 3 mwaka 2023. Wananchi wa kijiji chake cha Kilingi wilayani Siha wanaona kuachiwa huru kwake ni muujiza. Sasa wameandaa harambee kwa kushirikiana na wazazi wa Tumaini wakisaka mtaji kumwezesha kuanza kazi ya ufundi viatu. Tumaini akiingia ukumbini, kisha wake kwa waume wakajimwaga kucheza wakishangilia. Alipopata fursa ya kuzungumza mbele ya wananchi hao, Tumaini akaeleza namna alivyogeuza fikra za wengi kuita jela mahala pa mateso na kuwa fursa kujifunza ushonaji viatu.
Nimejifunza kutengeneza viatu, sendo, mikanda na vitu mbalimbali ambavyo vinatengenezwa kupitia ngozi, na nimetoka na ujuzi huo, niko kamili.
Sasa anasaka mtaji wa shilingi milioni 15 hivi kuanzisha karakana yake mwenyewe ya kutengeneza viatu na bidhaa nyingine za ngozi.
Kwa hiyo mimi nawaombeni pia na nyinyi nishike mkono kwa chochote kile nilicho nacho. Ukinipa kidogo, nikikusanya nikikusanya nikikusanya, naweza nikapata cha kuanzia, nikapata na mimi nitakuwa mtu mkubwa siku nyingine, na mimi namshika mtu mwingine mkono.
Kwa uchache, baadhi ya wananchi wakaitikia wito, mwenye 500, mwenye 1,000, mwenye 5,000 wakimtolea Tumaini. Ama kweli mgaga na upwa hali wali mkavu. Safari aliyoanzisha Tumaini inaleta mwanga mpya katika maisha yake, na bila shaka atatimiza ndoto hizo kwa msaada wa kila mmoja atakayeguswa. Mimi ni Enos Masanja, Azam News, Kilimanjaro.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.